Fadlu anapaswa kufanya kama mwalimu ili kuhakikisha kwamba basi hili lililotokea ama yanayotokea yasiendelee kutokea, ili waendelee kusimama na kuwa kwenye njia nzuri ya kuendelea kupambania malengo yao ya msimu huu?
Manake mpaka anasema kwamba kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja, mpaka yeye mwenyewe kocha anasema, automatically ameshagundua tatizo liko wapi. Umenielewa? Mimi kama mimi naweza nikasema labda tatizo lipo kwenye build up, jinsi ambavyo timu ina structure build up yake, muda mwingi inataka icheze eneo lake kabla na kuilazimisha timu pinzani kuja kupress before kupiga pasi nyuma ya safu ya kiungo maybe na kuprogress na vitu kama hivyo, umenielewa eh? Lakini makosa ya mchezaji mmoja mmoja muda mwingine ni kukosa tu concentration, kwa sababu Simba ni timu ambayo inashambulia sana. Kwa hiyo timu mara nyingi ambazo zinashambulia sana, manake kwa mfano hata Barcelona ni timu ambayo imefunga mabao mengi sana, umenielewa? Ni timu ambayo imefunga mabao 101 katika michezo 32, ambayo ni rekodi ambayo iliweza kuwekwa mwaka 1953 pamoja na Helenio Herrera hiyo miaka hiyo. Sasa hiyo Barcelona ambayo inafunga sana mabao, utakuja kugundua pia ina concede sana mabao ambayo yanatokana na individual mistakes. Ni kwa sababu timu ina attributes nzuri zaidi kwenye eneo la kushambulia, na mara nyingi timu ambazo zinashambulia sana zinakuja kujikuta zinapata wakati mgumu sana kwenye kulinda, kwa sababu mara nyingi zile mistakes au ile kujiamini kulikopitiliza kunakuwa kunatokea mara kwa mara. Fuatilia timu nyingi ambazo zina hizo huo uwezo wa kushambulia sana, zinafunga sana mabao, zina wachezaji ambao wako very offensive minded na nini, zinapelekea kwa sababu individual errors zinahesabika zaidi pindi ambapo timu inashambuliwa. Unaelewa? Kwa sababu kwa upande wa washambuliaji ukikosa mabao manake huo una ufanisi mdogo wa kutumia nafasi, lakini ukiwa unashambuliwa, unaelewa, alafu katika kushambuliwa kwako ukawa unafanya mistakes ambazo zinapelekea unafungwa sana mabao, hizo ndo zinakuja kwenye individual errors au mistakes ambazo zinapelekea wewe kuweza kuconcede mabao. Kwa hiyo yeye nafikiri ataboresha structure yake pindi ambapo Simba inashambulia, nini azuie? Jambo la kwanza ni kugundua, je, hizo mistakes zinatokea muda gani? Je, kwenye counter attacks ndo mabeki wanakosea au kwenye build up, labda katika kupiga piga pasi nini, mtu anapiga kwa mpinzani, akisha outline, umeelewa? Kwa sababu kocha anakuwa ana outline nini hasa ambacho kinatokea pindi ambapo wanafanya build up au wanafanya attacking.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo akishagundua hapo itakuwa ni rahisi tu kwake kuweza kujua nini afanye. Kama ni build up, basi anaweza akabadilisha build up structure yake. Kama ilikuwa ni mabeki wawili, fullback wanapanda mbele, kuna safu ya viungo, anaweza akachange kwa sababu ana ma fullbacks, labda mmoja abaki, tutengeneze safu ya wachezaji watatu mbele, kwa kuna viungo, fullback mwingine atapanda juu na nini. Itategemea, yani ni issue ya kuchange tu pale structure na nini, lakini kuna namna ya kuimprove. Kwa mfano kwenye mambo ya coaching sasa kuna kitu kinaitwa rondo. Hiyo rondo ni wachezaji wanakuwa wanatengeneza kama cycle fulani, wanapiga pasi mmoja anakaba na nini, ile inasaidia kuimprove ile passing ability, lakini kuongeza ufanisi wa mchezaji pindi ambapo ana mpira. Hayo ni mambo ya coaching sasa ndani.